Naam, na asante sana kwa Jide Kizenga Tembele, asante sana kwa Kizabe Ayeba, asante sana pia kwa Dieudonné Butoto, big up sana kwa Kashosi kutoka Australia, big up kwa Da Feza, Da Letetia, Da Irene, big up sana kwa Da Asha na wote ambao wanasikiza Baraka1TV, na sijasahau pia Kizabe Asokolo Ayeba, sijasahau pia Asani Ramadhan, sijasahau pia Mashaka Ayamba, Biondo ndugu yangu mzee wa state ya Maine, na sijamsahau pia ndugu yangu kutoka Czech Republic Asimwe Baguma Samuel Ramake Afrika Kusini Mohamed Papi Rajab, na pia Elisha kutoka Nairobi na Emmanuel Mwang'ombe na wote ambao mko nasikiliza Baraka1TV. Tusikize wananchi wana mitazamo gani?
Jambo mzee Rajabu, habari ya jioni. Ni salama, sijue na mwe kule ndugu yangu, Mungu anamilinda. Neno nilipenda kusemezea ndugu yangu ni hii. Sasa huyu presida wetu ni nef sisi, huyu ni presida tuko na msimamo. Leo hivi tuko hapa Rwanda banachambula bazalendo, matusi yote ni bamwizi, ni bavuta bangi, ni bamaimai. Sasa shie benye bamaimai ndio tunabapenda 100%, kwanja asai 10%. Shie benye bamaimai bavuta bangi, shie benye nini ndio tunababeba na mikono mbili, shie ndio benye tunabatumainia. Sasa kiabo nini mbele mule mwabo mu Rwanda na etanke presida wetu letanke bale batu biko nafanya feti na banafanya kasirani, banafanya feti juu ya Gasita kujikuta Muvira, kwisha banachukia sana juu ya peuple congolais Muvira, kuchukia arrive ya ule Gasita pale. Sasa etake yeye president de la Republique na mwenye alisinye ordonnance ya Gasita kwenda mule, Olivier Gasita, yeye Tshilombo mwenye alisinye ile ordonnance, masemi ya Rwanda juu ya bazalendo iko nini na peuple congolais yenye kumanifeste iko nini? Na yeye vile iko pale mwenye alisinye ile ordonnance iko mu position gani? Selon mie, mi namuona president wetu iko nefu sisi sa vile bazungu biko na traite na benye Rwanda juu ya kupiller richesse yetu na kutumaltraiter, kutuua. Manake na yeye inaonekana kusema iko mu complot moya na bazungu juu hivi tuko tushisababu asema Tshilombo ni Belge, iko na nationalité belge, na vile iko pale ataobéir juu njo mule mwabo anaikalaka na njo mule anafanyaka maambiance yake na njo mule alitosha ba Judith Suminwa bale alienje kufanya nabo maambiance, anakuya kubapa maministère bale biko na souci ya kuendelesha Kongo, anabeba Baburunde Bakamer, anakuya kubapatishia bu président ya assemblée, bale biko na souci ya kuendelesha pays na biko na uchungu na bandugu na peuple congolais, iko na betufe juu ya souci ya 2028. E daere mbele bile tulianjaka nami mwenyewe sijue mzee Rajabu nilikutumiaka audio ya kusema aendelee mu pouvoir, mais hapa mimi nakuwa contre hata kuchanger constitution juu inaonekana kusema yeye ni politicien wa ba politicien, hana politicien wa ba peuple, hapana. Même Etienne Tshisekedi tulianza kumutapa, alienda kugombania pia peuple, alingiaka ku ministère, alishusha dollar na bazungu balimutosha y compris na Mobutu. Sasa yeye ni ambianceur lwake, vaut mieux tu arudie mubulaya akafanya ambiance juu hakuishi na shio muna hata yo buchungu bwetu na hata yo mateso yetu. Iko neuf sisi antuka qualification yake ni neuf six. Ukaenda ukageuke ng'ambo na mkuta ni neuf, ukageuke ng'ambo na mkuta na kwa six, hana na position. Merci.
Kulingana na mimi, hii message nataka ni lance mu population yote ya Congo, na tuwe makini sana na hii message. Population ya Congo, justement Uvira na kila mahali, si Uvira, mashariki ya Kongo yote kuanzia Kisangani mpaka Lubumbashi, inatakiwa tushukuru Mungu sana tena sana. Wajua, mtu ambaye hayuko kiroho haezi nielewa, anaweza sema huyu mzee anasemaje, ana maana gani? Inatakiwa tushukuru Mungu sana tena maradufu. Wakati Generale Kasita Olivier amefika pale, ni ile maombi yenye tunaomba Mungu afunue M23 ni akina nani. Generale Olivier Kasita ina maana hata M23 wako mu serikali, inaonyesha wazi M23 biko mu serikali. Sasa kitu yenye tunaweza fanya, tushukuru Mungu sana ile mgomo yenye iko, na mimi naiunga mkono mgomo, muifanye na maombi pia. Mgomo mkuwe mnafanya mgomo na maombi, mkiendelea na maombi mkisema tunakushukuru Mungu kwa kutuonyesha wazi kuwa serikali yetu pia iko na waasi. Hiyo tu, hiyo ni maombi mazuri sana, inatakana tuwe tukiomba hivyo. Tukiomba hivyo tutaona ya pili, na ya pili itakuwa kinyume na hiyo. Hii inakuja rili, lakini ile ingine itakuja tofauti na tutashangilia zaidi. Basi Mungu atubariki.
Habari ya ndugu yangu, habari ya saizi. Rajabu, nchi nataka maombi sana. Mahali tunaelekea, Jehova atatuhurumia. Sikudanganyi, hii Kongo yetu Mungu anataka tuhurumie sisi Wakongomani, sababu mambo yanafanyika DRC si mapenzi ya Mungu. Hii si mapenzi ya Mungu, sikudanganyi. Naposikia information naona hii, naona tu Mungu hapa kuna kitu haiende mzuri ndani ya taifa ya Kongo, especially kwa viongozi wetu. Sijui kama wameingiliwa na maroho machafu. Siamini kama mtu kama ule anaweza baki pale kwa sababu ya mgomo. Huyu mtu yani, Kongo iko nini mbaya kweli? Ili maison militaire yote ilichukuliwa na Wanyarwanda, ndio naona vitu inafanyika hivi. Kama watu ya hawa Wakasai wangetuliza, si watu ya Kivu. Hii Kivu iko maneno pale ndani. Wao walichukua Wanyarwanda hao wakapeleka, walichukua Wanyarwanda wakapeleka, wakawaoa na pafia Kinyarwanda hapa Goma, nikiona wakipeleka Kinshasa kwao Makasori Oriental, Makasori Occidental. Naona wanataka kutulazimisha kitu hapana AC yetu. Ndio niliwaambia wenzetu hii kitu nataka ipelekwe wapi, irudishwe Kasai Oriental ama Kasai Occidental ama Butima ama Bandundu huko. Babaki na Wanyarwanda huko. Lakini Kivu watu wachie. Wacha Mungu afanye mapenzi yake mwaka hii Rajabu, sababu mali inaenda Kongo sioni kama ni bunduki. Hii inataka maombi zaidi. Kama ile Makanaki anasema hiyo. Na Mungu mkono 100% Makanaki. Na kwambia hii ni nyakati ya Mungu. Watu wapige magoti tumsihi Mungu atuhurumie. Na yule atapatikana kuna kumwacha. Ataenda mahali ajitafutia. Sikudanganyi. Rajabu, hii nchi inataka maombi. Na kuambia ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Inataka maombi zaidi, tumsihi Mungu atusamee. Sababu republika haiendi mzuri. Ile tai sijui. Tshisekedi mwenyewe aone manda yake ya mwisho ndio hii. Unafikiri kuna mtu ataweka pale apite? Bongo atapita. Atapita kwa sababu ya nini? Ameshaona ile anasa tuoneshe madharau. Kwanza special kwa hawa jena siku hizi. Costa Mutamba ule amemfanyia madharau hiyo. Hakuna mtu atakubali ile pesa. Ile pesa hakuna mtu atakubali. Sikudanganyi. Hakuna mtu atakubali kwa sababu ile uchafu anafanya ni mingi sana. Hatuwezi kutulazimisha kitu si yetu.
Huyo mtu wazi, ndugu yangu, tuko kwa sasa 53B. Munyarwanda iko ndani, iko nini mbaya? Hapana kulazimisha kitu, hapana yetu. Kongo ni ya Wakongomani, Kongo si ya Tshisekedi. Kongo ni ya Wakongomani, si ya wa FARDC. Msituongoze vibaya kama Wanyarwanda na Waganda. Hawa tu wanaongoza nchi kwa njia mbaya Rajabu. Wanaongoza kimabavu, hata Uganda hapa wanaongoza kimabavu. Si tuko hapa tunaona ile vitu inafanyika Uganda. Kimabavu ndugu yangu. Hatutaongozwa hivyo. DRC ni DRC, tuko kasa 53B. Na hawajui kitu inaweza fanyika pale. Mwenyezi Mungu akiwa mbinguni anaweza fanya kitu, washangae. Washangae ile kitu ambaye watakuja kuona. Watu wamogope Mungu. Mimi mwenyewe namogopa Mungu sana Rajabu. Mungu wa mbinguni sio kuchezea. Alituachia upendo na upendo ndio imetoka kwa Watusi. Watusi wameingiza roho chafu ndani yao. Ya kuwa Wakongomani, ya kuleta watu kutoka nje wakuje Kongo, kuonesha wazi wadharau. Ndio nilikwambia Rajabu, Mungu angemaliza vita mpaka kabla tujajua wale wa threat. Na wale wanatakiwa kuuliwa, wale wanatembea na M23. Sikudanganya. Angalia kibetizo wanaleta sasa. Basoda wale umesema wa Rwanda. Nasikia kule Maruchuru wote ni hivyo. Wale wa refugee wale bado wanakimbia vita kule wamekuta wa Rwanda wameingia kwa manyumba yao. Niambie pale kuna Mungu. Kuna Mungu si ya Watusi, watabaki na nchi yao. Sio Kongo, watenda kwa Rwanda. Wache vita ishe. Sikudanganya. Vijana mingi tuko nao hapa Sudan na Uganda. Fanya makazi wa journalie. Bana sema ache vita ishe. Hawatakubali. Kila mtu atabaki na nyumba yake. Wacha waichukue sababu iko M23. Sikudanganyi, mambo inaenda mzuri. Mambo inakuja mzuri.
Hey, papa journaliste, jambo mbele masiku mingi. Vraiment kuku problème moi vraiment ke unapita mu pays yetu. Mimi pena kuexpliquer mbele vraiment ke ya u général huyu wa Kitusi huyu banatuma kunani Uvira kule. Est-ce que tu poses mbele question en réalité ton hivi? Est-ce que ule général atona mara kumecho vile kuvile? Est-ce que eko capable ya kudéfendre Congo? Hata banangara kumecho, eko capable de défendre Congo? Ule général mwenyewe ule wa Kitusi ule tunamwona ule wanatuma kule kama ni général kani kasita kani nani ule. Est-ce que eko vraiment ke capable ya kudéfendre Congo ule général kama unamwangalia tu mbele hivi? Kama unamwangalia mbele, kama unamwangalia mbele akili yake ndio ku Rwanda. Kama unamwangalia mbele akili yake ni Rwanda. Vile mnaleta ma réalité yote vile anaangusha mabukavu, anaangusha kani mamikini ngine ngine kule ti. Donc armée yetu haikuwa hapana. Est-ce que kwa armée yetu tunakusa tuna na ba général vraiment que congolais père et mère? Après ule vraiment que tuna ule vraiment que kuna roho ya nini ya kukomboa mkini, ba mutume pale aikale pale panani pa Uvira. Sasa cela veut dire que armée yetu na président Moïse Tshisekedi et on a joué politique moi vraiment que ya double G. Anafaa kutoka shimo distraction moya hivi. Est-ce que Tshisekedi vile anekala pale kwa président pale? Ashiwe sema ke pale anekala pale na pale unaexiste leo pale. Ni jua ba wazalendo? Ashibiye vile vitu hapana. Est-ce que président ye ashiwe sema ke vraiment que armée ko infiltré? Ashibiye hapana. Félix pale anekala ye pale anekala papa pouvoir pale. Ile pouvoir anekala pale jusqu'à pale na vivre pale na ile temps na vivre pale na vile na vivre pale. Ashiwe sema ke vraiment que ni juu ya Uvira vraiment que ko fermé. Sasa vraiment que politique kani yeye unafanya pour le moment. Anatoka mbele ma système ya madoa ile ya bongo na madoa ile tia bibambike. Yeye anatoka ma système ya Amerika ile ya bibambike jusqu'aujourd'hui mpaka abiendeke mzuri. Sasa utaonesha kwa mbele vraiment que politique yake ni nini? Eh? Jopa wewe unaona huku mimi ninavyokuambia kitu kimoja. Unaona politiki ya Felix Tshisekedi rafani. Ndio politiki ya babake. Babake anawisha arusha bantu sana. Na kusema ke huko anasema ke Kabila c'était rwandais. Mtu babake ule tena babake Kabila vraiment ke andete hapa tumurushe mu Rwanda. Mais magharibi ana retrouver mu Kigali. Kamu yake ni mambo pana. Ana retrouver mu Kigali mais huko anatoka huko anasema kitu kingine njo système ya politique ya Tshisekedi. Ndio système ya babaki. Ndio sema ke asha kuya byote bibi unafanyika. Asha ya byote binafanyika, asha kuya byote inafanyika. Bila kufa na madistraction ya mutamba, ma distraction ya hivi, ma distraction mwa hivi, gouvernement anakufa na vile bintu.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu jioni hii. Mengine tukutane asubuhi kwenye habari za moto. Chao chao.